Kwenye mpira wa miguu huwa tunaona kuna vitu vingi ambavyo sana huwa tunaviona vinaendelea kwenye timu hizi, na mara nyingi kwenye timu hizi za mpira wa miguu huwa tunaona kuna slogan ambazo kila timu huwa wanakuwa nayo. Wengine wanakuwa wanaivaa kwenye jezi, wengine wanakuwa hawaitumii kwenye jezi, lakini inawezekana ikawa ipo kwenye nembo ya klabu. Mfano Simba kabla hawajabadilisha logo, wao huwa wanatumia slogan inaitwa nguvu moja. Slogan hii huwa ina maana kwamba wana Simba kuweza kuwa kitu kimoja na hakuna mtafaruku, hata kama inapotokea kuna changamoto ambayo inatokea ndani ya klabu, wao wanakuwa kitu kimoja, na ndio maana kauli mbiu yao huwa wanasema Simba nguvu moja, na ndio maana hadi sasa tunaona mshikamano ambao upo ndani ya klabu hiyo. Sasa kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, wao wanasema daima mbele nyuma mwiko. Wao ndio slogan yao ambao wanaitumia kama klabu. Lengo ni kuamini kwamba tusahau mambo ya nyuma, tuamini mambo yanayokuja. Ndio maana wanasema daima mbele nyuma mwiko. Kwa hakuna kukumbuka mambo ambayo yamepita, tu focus na kitu ambacho kipo mbele yetu. Ndio slogan ambayo klabu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans wao huitumia hii katika kuhamasisha klabu yao na kuhakikisha klabu yao inakuwa na umoja na inahakikisha wanapambana na kuweza kupata mafanikio makubwa ndani ya Tanzania pamoja na nje ya Afrika. Kwa slogan ni kitu muhimu sana kwenye klabu, ni vitu ambavyo mara nyingi huwa vinachangia kuhamasisha klabu na kuwaweka wanachama pamoja na mashabiki kuweza kuwa kitu kimoja, kwa sababu bila kuwa na hicho kitu mara nyingi huwa kuna kitu ambacho kinakosekana ndani ya klabu, na ndio maana vilabu vyetu hivi vya Tanzania wanazo hizo slogani zao, nguvu moja ambayo inatumika na upande wa Simba Sports Club, na upande wa pili wao wanatumia slogan ambayo inasema kwamba daima mbele nyuma mwiko. Ni slogan ambayo inahamasisha timu yao. Na Azam wanasema bidhaa bora timu bora, kwamba bidhaa ambazo wanazizalisha na timu yao kwamba vyote ni bora. Sasa leo tumeamua kukuletea historia au ni kwa nini Mamelodi Sundowns wanatumia Ubuntu Botho. Mamelodi Sundowns ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinafanya vizuri sana hapa barani Afrika, lakini kwenye jezi zao watu huwa tunaona wamevaa kuna kitu kinaandikwa Ubuntu Botho, kwamba ipo kwenye slogan yao kwenye jezi wanaitumia kipindi kirefu. Sasa kuna speech ambayo sisi tumeweza kuipitia ili tuweze kupata maana ya kwa nini Mamelodi Sundowns wanavaa neno Ubuntu Botho. Tumeweza kupitia kwenye page ya Mamelodi Sundowns na kuweza kusoma kwenye speech ambayo mtoto wa Mosimane kipindi anakabidhiwa timu, mtoto wa Motsepe anakabidhiwa timu, kwenye barua yake ambayo aliweza kuandika, naweza kunukuu kidogo kitu ambacho aliweza kukiandika kwenye speech yake hiyo ambayo inapatikana kwenye website ya Mamelodi Sundowns. Aliandika, "Through the social challenge that our country facing are by no means behind us. He have found hope in the news the South Africans have read begin to rebuild the relationship and the business that we are demanded during those trying times. Mamelodi Sundowns are the word Ubuntu Obotho placed in our t-shirt. This is very special title that grace our jersey. The word Ubuntu come from the African philosopher that highlight to the importance of respecting the humanity of other and the caring of the community around us." Kwamba neno Ubuntu ambalo lipo kwenye jezi ya Mamelodi Sundowns, wao kwanza wanaamini kama ni baraka vile kwenye jezi zao na pa kupambana, lakini hili neno linatokana na filosofa za Kiafrika ambayo African philosopher ambayo inamaanisha kwamba umuhimu wa kuheshimu utu wa mtu na kujali jamii. Kwa ndio maana Mamelodi Sundowns wanavaa ile spirit kwamba wao wanaheshimu utu wa mtu na kujali jamii. Huko hata nchini Afrika Kusini kila mtu wanaheshimu, na ndio maana wao kipindi ilipofika kipindi cha corona waliweza kuanzisha programu mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana wanamaanisha kwamba kwa nini wanavaa Ubuntu Botho. Hiyo ndio maana halisi kwa nini Mamelodi Sundowns huwa wanatumia neno Ubuntu. Sasa ni Ubuntu Obotho, kujali utu wa jamii na kuheshimu utu wa mtu, na ndio maana Mamelodi Sundowns ukiangalia ni miongoni mwa vilabu ambavyo barani Afrika vinapendwa. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanajiuliza ni kwa nini Mamelodi Sundowns wanatumia sana Ubuntu. Aliendelea kwenye speech yake, aliendelea kusema, "As African Football Club we want to encourage our supporter to promote the spirit of Ubuntu, and we want to salute the supporter who have taken it upon them to mobilize giving back to the community across the country. We see your effort and we are celebrate your amazing spirit. The team always want to make you happy because you make us so proud."
Akazungumza mtoto wa Motsepe akazungumza neno Ubuntu kwamba linazidi kuongeza ile hamasa kwa watu, kwa sababu ni spirit ambayo hata wachezaji mara nyingi wanapokuwa wanavaa jezi ile wanakuwa wanathamini kwamba mashabiki. Kwa hiyo lengo la kuvaa ile Ubuntu Ubotho ni kuonesha heshima kwa mashabiki wao ambao wana support Mamelodi Sundowns, na ndio maana wao hawajataka kuweza kuweka nembo yoyote ya mdhamini kwamba ndio anadhamini kwenye pesa, lakini wakaamua kuweka spirit ambayo itawapa wachezaji kuweza kupambana na kuwaheshimu mashabiki. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia mara nyingi wachezaji wa Mamelodi Sundowns wanapokuwa wanacheza mechi, mara nyingi huwa wanaweka kipaumbele sana kwa upande wa mashabiki, na wakimaliza lazima wakashangilie pamoja na mashabiki. Na ndio maana hata gazeti la Juni liweza kuandika Ubuntu lina maana ya kingoni na Obotho ni lugha ya Kiafrika Kusini ambayo ina maana ya Sotho, ambao wanasema is a African philosopher, it cooperative spirit, caring, community awareness, spirit and respect of one another. Ndio maana ya neno Ubuntu Botho. Kwa Mamelodi Sundowns wao waliamua kuipa thamani jezi yao kwa kuiweka hilo neno spirit kwa lengo la kuwapa heshima mashabiki wa Mamelodi Sundowns, kwa sababu mashabiki ni sehemu ya kitu muhimu sana ndani ya timu na kwenye mpira wa miguu. Kuweza kuthamini pesa, hakuna wadhamini ambao hawatamani kuweza kuwekeza kwenye jezi ya Mamelodi Sundowns, lakini wao waliona bora waweke spirit ambayo itakuwa na hapa wachezaji kupambana na kuwapa heshima mashabiki wao, na ndio maana pia wakasema before our nation went into the lockdown, Mamelodi Sundowns soccer match we are joyous celebration as a song and a dance, the voice of our yellow nation. Tunajua pia Mamelodi Sundowns wanajiita Yellow Nation kwamba taifa la njano, na hizi zote ni spirit. Yaani mchezaji ukiwa unafikiri unacheza Mamelodi Sundowns, kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaingia akilini. Ukiambiwa taifa ya njano, maana ni watu ambao wanavaa jezi za njano na lakini watu wa Afrika ambao mashabiki wa Afrika Kusini. Kwa hiyo lazima uwe na spirit ya kuipambania. Kwa hiyo tusione Mamelodi Sundowns wanapambana sana, lakini ni kutokana na msemo wao ambao wanatumia huwa Ubuntu Botho unawapa sana spirit wachezaji wao kuweza kuipambania nembo ya Mamelodi Sundowns, na ni kitu ambacho pia kinavutiwa kwa vilabu vingi vya barani Afrika. Kwa hiyo wao kuthamini pesa kutokana na pesa hizo wanazo. Kwa hiyo waliamini kuthamini mashabiki na kuwapa thamani yao ambayo inastahili, na ndio maana wakaamua kuchagua neno Ubuntu kuweza kuitumia kwenye jezi yao. Asante mfuatiliaji wa Home of Sport kwa kuendelea kuifuatilia Home of Sport kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo. Usisahau kusubscribe channel yetu kupitia ukurasa wetu wa Instagram ambao tunapatikana kama The Home of Sport TZ, na pia ukurasa wetu wa TikTok ambao tunapatikana Home of Sport TZ. Usisahau kusubscribe kupitia ukurasa wetu wa YouTube. Usisahau kuweka notification on ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari zetu punde tu tunapokuwa tumezichapisha kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Asante kwa kuifuatilia Home of Sport kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania. Tutaendelea kukuletea stori mbalimbali kuelekea mechi ya Mamelodi Sundowns. Asante sana mfuatiliaji wetu.